Karibu katika sehemu ya 15 ya simulizi hii nzuri ya Chozi la Yatima toka kwa mtunzi wako Bill Love Professional, na msimuliaji wako hewani ni mimi Bido Makwinya, chini ya uandaji makini kabisa wa simulizi hii Simulizi Mix Entertainment. Tunakonga nyoyo zako. Maisha yaliendelea kama kawaida, nikawa napata hela, nikaona pesa ndo kila kitu kwangu. Pesa ndo alikuwa mpenzi wangu. Siku moja tukiwa mapumziko sehemu ya starehe, tukiwa wote wanne, mimi, Debora, Dadiana na Dagnesi, kuna kitu kilitushangaza sana. Jamani, marafiki zangu, ndugu zangu, tumekuwa wote katika kazi hii kwa muda mrefu, lakini sasa nimeamua kuiacha hii kazi rasmi leo. Ilikuwa ni sauti ya Debora ambaye aliamua kuongea kwa wakati huo, ambaye aliamua kuvunja ukimya baina yetu. He, unaacha? Kwa nini? Utaishije? Dadiana alimuuliza maswali mfululizo. Natarajia kuolewa kiufupi. Naolewa, nafunga ndoa. He? Haya, na nani huyo ndugu yetu anayetaka kukuoa? Kwani wewe hajui kazi yako lakini? Nilimuuliza huku sigara ikiwa mkononi mwangu nikiivuta bila kuonea huruma mapafu yangu. Mzungu wangu ule wa kipindi kile Zanzibar. Kiufupi ananipenda sana. Na jamani, sio siri, nimeamini kwamba kuna baadhi ya wanaume hasa wanapenda ukweli. Na nimeamini hilo kwa sababu tuna muda mrefu sana kwenye mahusiano, japo nilikuwa mwanzo nampenda tu kwa ajili ya pesa zake. Ila nimekuja kugundua kuwa he the one. He the right person for me, for my life. Alituambia. Are you serious, Deborah? Na mimi nilimuuliza huku nikishusha puff moja la sigara. Yeah, I'm serious and I wanna get married. Ndiyo, nipo serious na nataka kuolewa. Deborah alijibu kwa kujiamini sana. Basi ongera rafiki yetu jamani, kwani hiyo ni bahati, maana yule mzungu ana pesa eti. Pesa chafu. Dagnesi alimwambia Deborah. Najua ila mimi nampenda. Hata sijali pesa zake tu. Japo mara mwanzo nilikuwa napenda pesa zake. So by the way, harusi itakuwa Zanzibar, tunafunga bomani, maana ndugu zake wote wako Marekani. Deborah alituambia na kufanya tufurahi. Lakini bado maswali hayakuishia hapo. So mtaishi hapa au? Dadiana aliuliza. Hapana, makazi yake ni Marekani, ila kuna kazi anamalizia Zanzibar kidogo. Kwa hiyo baada hapo tutaondoka zetu. I'm going to miss you. Aliamua kuongea huku akiingiza na utani ndani yake. Jamani, hadi raha. Na mimi natamani kuolewa. Halo, nilijikuta nikiongea na kutoa utani tu ili watu waendelee kucheka. Tunaita kuchangamsha kijiwe. Ha ha ha. Tatizo Vanessa, unapenda sana pesa. Utakubali kweli kuolewa wewe? Ukakae ndani? Dagnesi aliniambia. Tulifurahia siku hiyo mpaka usiku wa manane. Turudi nyumbani kupumzika, huku kila mmoja akiwa kachoka siku hiyo. Kama kawaida, mchana kutwa tulishinda ndani, ilipofika usiku tuliingia kibaruani kupiga kazi zetu za kujiuza. Debora alibaki nyumbani tu peke yake. Tukiwa tumesimama simama tukingoja wateja, mara ilikuja gari ya kifahari na kupaki pembeni yangu. Bila kuuliza mimi nikaingia kwenye gari tukaondoka zetu, mimi nilikaa nyuma. Mambo dada, alinisalimia yule kaka. Safi mpenzi wangu, tunaenda wapi nikupe huduma yako? Nilimjibu kwa kumlegezea sauti. Au sijali, utapaona tu, okay?
Alinijibu na kufanya nitulie hadi tulipofika kwenye hoteli moja ya kifahari pia. Tulishuka, lakini yeye alikuwa wa kwanza kushuka na alitangulia reception. Mimi nikawa nafuatia kwa nyuma yake. Lakini mara aligeuka. Huwezi amini, ilikuwa ni sura ambayo naifahamu. Na alikuwa ni mtu ambaye namfahamu. He? Dr. Fred, ni wewe? Ya, ni mimi. Mbona umeshtuka kuniona? Ah, sijategemea kukuona hapa ndo maana. Ha, kwa nini hujategemea sasa? Ah, ni muda mrefu tu. Na umejuaje? Ah, kabla sijamalizia alidakia. Tulia Vanessa, twende room. Alinijibu kiufupi huku tukielekea kwenye lifti na kupanda na kuelekea chumbani. Tulifika, nikaanzisha na makisi. Nilianza kumbusubusu ovyo ovyo tu, lakini ghafla alinizuia. Stop that. Ngoja niende toilet. Nilimwacha na aliingia toilet, mimi nikavua nguo zangu na kubaki mtupu huku nikimngojea atoke. Akatoka, lakini pia alishangaa kuniona vile. Ha? Kwa nini umevua nguo? Aliniuliza. Swali ambalo sikulipenda kwa sababu mimi najua kazi yangu ni kujiuza. Haya, katoka msalani kaja pale kakuta mimi nimevua nguo. Kwa nini alishangaa sasa? Ha? Kwani umenileta kufanya nini? Niliamua kumuuliza. Fred alikuja kitandani na alichukua shuka na akanifunika gubi gubi. Kitendo kile kilinichanganya. Kwa hasira nilijikuta namwambia, hivi Fred, unajua unanichanganya? Sikuelewi. Hebu tufanye kilichotuleta hapa, unipe changu nikupe chako. Kumbuka kwamba nimeacha kazi zangu, wateja wananifuata kule, wateja wananisubiria. Wewe unanipotezea muda hapa. Kwani nimekuja kucheza mie? Yaani kwa muda wote ningekuwa nishapata wateja watatu. Sijui unanielewa. Niliamua kumwambia kwa hasira sana. Vanessa, sikiliza, hawa wateja wanakupa shilingi ngapi? Naye alizidi kunikera kwa maneno yake na kwa maswali yake ambayo alikuwa akiniuliza pale. 50,000, nilimjibu. Kwa hiyo kwa siku unatumia na wanaume wangapi? Mbona maswali mengi bwana? Haya, natumia na wanaume wanne. Yaani kuanzia wanne. Ina maana natarajia mwenyewe kupata 200,000. Eh? Ikitokea nimezidisha hapo sawa, lakini kuanzia wanne. Basi sawa, mimi nitakupa 500,000. Ili mradi unipe nafasi tuongee. Nilishangaa yule Fred alikuwa akiniambia vile. Tuongee nini Fred bwana? Mimi nipo kazini, sina muda wa kuongea sasa hivi. Niliendelea kumjibu kwa hasira. Vanessa, hivi kwa nini unajiuza? Huna kazi nyingine ya kufanya mama? Nilimshuhudia Fred akiniuliza kwa umakini sana, kana kwamba mtu ambaye alikuwa anaguswa sana moyoni mwake. Lakini niliamua kujifanya kauzu. Ha? Wewe Fred, haya ni maisha yangu, hayakuhusu babu. Sawa? Sikujui, hunijui. Umenitoa mimba kupitia sister yangu, naye alikupa hela. Sana naona unataka kuyajua maisha yangu. Si ndio? Unataka kuyajua maisha yangu kiundani ili wewe ukishajua. Wewe vipi? Nilijikuta nikimfokea Freddy kana kwamba yeye ndo kanisababishia yale yote. Lakini nashukuru kwamba naye alikuja akawa mpole. Alikuja kujishusha. Naamini hiyo ndo sifa mwanaume. Ama sifa ya wawili ambapo inapotokea mmoja anapanda juu na mwingine akapanda juu. Usikasirike, tunaongea tu, sawa? Mimi nataka nikupe hela mtaji. Ha? Uachane na hii biashara, ufanye biashara yako ya kawaida. Biashara halali ambayo inakuongezea, inakuingizia pesa. Wewe ni msichana mrembo sana na una tabia njema sana tangu zamani.
Ila ndugu zako usipokuwa na umakini watakupoteza hawa. Fred aliniambia maneno ambayo yalinichoma, yalinigusa na kuyakatakata maini yangu. Na niliamini kabisa maneno yake ambayo alikuwa anasema. Lakini kwa wakati huo nafikiri kwamba ilikuwa nina hadhi, nina haki na kila sababu ya kusikiliza maneno yake. Hapana. Kila kitu kwangu kilikuwa kishaharibika. Sikuweza kuolewa wala sikuweza kufanya kitu kingine chochote. Niliamini mwili wangu pekee ndio ungekuwa silaha yangu. Nilijikuta sikubaliani na Fred na nilijikuta nikimjibu pia. We Fred, hujui chochote kuhusu mimi, sawa? Hii ndo kazi yangu nayopenda. Sitaki cha mtaji wako wala nini, niache. Nilimjibu huku nikiinuka na kuanza kuvaa nguo zangu kwa hasira ili niondoke, maana alinipotezea muda tu. Vanessa, unaenda wapi? Bado sijamaliza kuongea na wewe. Dokta naye aliinuka na kunizuia nisiondoke. Nipe langu. Nipe langu niondoke. Naona hutaki kuhudumiwa. Unanihubiria tu hapa. Kwani mchungaji? Wewe umekuwa mchungaji au umekuwa mwinjilisti? Nilijikuta nikianza kumdai pesa Fred, hali ya kuwa hajanitumia. Sawa, nakupa Vanessa. Ila nini bwana? Mimi sitaki mahubiri bwana. Wewe nipe langu. Nilimfokea mpaka alitoa 500,000. Next time ukinifatafata nitakufanyia kitu kibaya. Umesikia? Leave my life alone. Niache na maisha yangu. Nilimjibu na kufungua mlango, lakini alinizuia. Nilipatwa na hasira na nilimtia kibao kimoja. Baada hapo nilifungua mlango na kuondoka zangu. Sikuwa na hamu ya kurudi tena kijiweni. Niliamua kurudi moja kwa moja nyumbani, kwani siku yangu yote iliharibika. Japo moyoni nilikuwa nafurahia ile pesa ambayo nilipata kwa Fred, ila niliona aibu kutokana na yale maneno ambayo alikuwa akiniambia, maneno ambayo yaligusa moyo wangu, maneno ambayo yalikuwa na ukweli ndani yake, maneno ambayo kama ningefuata leo hii nisingekuwa hapa. Lakini na mimi si kosa langu, ni kosa la maisha ambayo nilikuwa napitia kwa wakati huo, ni kosa yale ambayo nilikuwa napitia kwa wakati huo. Niliona njia pekee ni kufanya vile, na hiyo ndio ilikuwa suluhu ya maisha yangu. Nilijikuta napuuza kila kitu kizuri na kila kitu kibaya nilikuwa nalalisha kiwe kizuri. Nilifika nyumbani mapema, jambo ambalo lilimshangaza Deborah siku hiyo. Vipi, mbona leo mapema? Umefukuzwa nini huko site? Aliniuliza kwa utani. Wewe acha tu, nimevurugwa hadi hapo unaponiona. Nilimjibu huku nikitupa viatu na pochi huku nikaa kwenye sofa. Ha, nini tena mami? Deborah aliniuliza huku akinipa sigara, nikaanza kupiga mapafu mengi mengi mpaka Deborah alishangaa. Wewe uko sawa. Hebu niambie kimekusibu nini? Deborah aliniuliza. Yaani huwezi amini. Leo nimeingia tu site na kutana na Fred. Popo. Ha? Sasa ndio iko tu best ndio ambacho kinakufanya uvurugwe, upotezee siku yako mzima. Kwani tatizo liko tena, tatizo nini? Si upo kazini wewe? Deborah aliongea huku akicheka. Ah, tulia. Kibaya ni kwamba nilipanda gari yake, nikajua mimi naenda kumhudumia. Nikajua naenda kumpa show fulani nipate hela yangu. Yalionikuta shoga yangu aibu. Tu, aibu. Haya niambie, aibu gani tena? Deborah naye alizidi kunidadisi kiundani ili aweze kujua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Yaani nimeingia zangu pale mwenyewe na mbwembwe zangu, nikaanza kumbusubusu, kumkumbatia. Huwezi amini, alinitoa mbona kifuani kwake. Akaniambia naenda chooni.
Haya bibi wewe, mimi nikajua akienda chooni akirudi mambo yatakuwa safi. Huwezi amini. Kaenda chooni, karudi kanikuta nimejisagulisha pale chini, sina nguo, sina nini, kama nilivyozaliwa siku ya kwanza na mamangu. Unajua alichokifanya Fred? We, hamu kubwa. Debora alishangaa. Alifanyaje? Ilibidi tu nimhadithie kila kitu, sikuona haja ya kumficha. Asianze kunihubiria ni mara hoi kazi haikufai, mara hoi nataka nikupe mtaji, mara sijui nini na nini, maneno kibao shoga yangu. Alinitia povu, alinichefua. Haya shoga yangu pole, lakini mimi nadhani anakutakia heri huyo. Debora aliongea kauli ambayo naye sikuona kama ina tofauti katika kunivunja moyo wangu, lakini niliamua kukaa kimya, nisingeweza kumjibu vibaya. Ila bora pia akakupa pesa, vipi asingekulipa je? Aliniuliza Debora. Ha, asinipe. Huo muziki wake ambao ungechezwa hapo, DJ nadhani angekuwa yeye mwenyewe, na mtangazaji angekuwa yeye mwenyewe, na mpiga malimba angekuwa yeye. Haya, ila sikiliza, wewe ikitokea tena anakuita akupe ushauri, msikilize. Mimi nadhani ana ushauri mzuri sana. Mbona mimi nimeacha hiyo kazi sasa hivi na naolewa? Debora aliendelea kunikwaza na maneno yake. Sasa wewe unaolewa na mimi atanioa nani? Kwa jinsi ambavyo mimi najulikana na ukahaba, atanioa nani? Niliamua kumuuliza. Si huyo huyo dokta atakuoa jamani? Debora aliniambia huku akicheka. Mimi sitaki wanaume shoga yangu. Wanaume wenyewe manyoka, machatu, makurupembe. Sitaki hata kuwasikia. Nilimjibu huku nikiingia bafuni kuoga na kubadilisha nguo zangu. Nilirudi katika makochi kwa ajili ya kuangalia TV. Lakini mara Dadiana na Agnes nao walirudi. Walishangaa sana kuniona pale na waliniuliza kwa nini sikuwa nimekesha katika ile biashara. Niliamua kuwasimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Tuliongea mengi na baadaye tukamaliza. Ilipita kama wiki hivi sikuingia kibaruani kwani nilikuwa na hela ya kutosha tu. Muda mwingi nilishinda nyumbani na Debora, kwani Dadiana na Agnes wao waliendelea kupiga kazi kama kawaida. Tukiwa tumekaa zetu sebuleni, mara mlango uligongwa na Debora aliinuka kwenda kufungua. Huwezi amini, alikuwa ni Dr. Fred. Nilitoka mbio hadi chumbani, japo Fred kumbe alikuwa ashaniona. Karibu ukae dokta. Ilikuwa ni sauti ya Debora akimkaribisha dokta. Asante, mambo vipi? Safi tu za hapa. Hapa fresh, sijui za huko utokako. Uko fresh kabisa. Nikasema leo acha nije niwaone. Fred aliendelea. Umekuwa adimu sana dokta, ndo kazi? Debora alimuuliza. Kazi mama, si unajua tena. Okay, nikuletee nini? Debora alimuuliza Fred huku akinyanyuka na kuelekea katika friji. Maji tu mama. Vanessa yuko wapi? Kama nimemuona hivi akiingia chumbani. Hebu nishtulie, mwambie nina shida naye. Nahitaji kuongea naye. Daktari alimwambia Debora aje aniite. Ngoja nikamuite. Debora aliingia chumbani na kunikuta nimekaa kitandani. Shoga, mme ukaja. Debora aliongea kwa sauti ya chini huku akicheka. Sitaki bwana yeye. Sina muda, mimi mwambie sina muda. Nilimjibu huku nikikereka. Ha, sasa una muda kivipi? Wakati mtu kakuona unapokimbilia chumbani. Alafu unasema una muda. Toka msikilize bwana. Debora alinishawishi lakini nilikataa sana. Una moyo mgumu wewe mwanamke wewe, sijui ukoje. Debora aliniambia na kutoka chumbani.
Amekataa bwana, hataki kukuona kabisa. Ilikuwa ni sauti ya Debora nikimsikia akimwambia Fred. Okay, sawa, ngoja mimi niende. Pia si mbaya kama ungenipa namba zake, maana simu yangu nilipoteza. Aliomba namba yangu huku akiandika kwenye simu. Dokta, mi next week naolewa rafiki yangu. Kadi hii hapa. Karibu sana. Debora alimpa kadi Dr. Fred huku mimi nikiwa nasikia yote. Da, hongera sana. Inabidi umshauri na Vanessa achane na kazi hii. Dokta alimwambia Debora huku akimsindikiza nje. Na mimi nilitoka chumbani na kusimama sebleni huku nikichungulia dirishani. Niliona kama kuna kitu akiongea, japo nilikuwa sijui anaongea kitu gani. Na hiyo ndio ikiwa mwisho wa sehemu ya 15 ya simulizi hii ya Chozi ya Yatima iliyotungwa kwa mahiri kabisa na Dr. B Love Professional. 0658247651 ndio namba yake ambayo unaweza ukampata. Lakini pia wasiliana na Dr. B Love Instagram, mfuate kwa Brighton Official Love. Na waandaji wako hewani ni Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuwasiliana kwa simu namba 0712505163. Na usisahau kupakua application yao ya Simulizi Mix katika Play Store. Then usisahau kusubscribe YouTube Simulizi Mix uweze jipatia simulizi mbalimbali na kadhalika. Na mimi sauti yako hewani ni msimuliaji wako Bido Makwinya wa 0714002892 nikikusimulia kisa hiki makini kabisa toka Simulizi Mix Entertainment. Tunakonga nyoyo zako.